Naam, tupo na moja kati ya maproducer wakubwa kwa sasa Tanzania kupitia tamthilia mbalimbali. Yeye anaitwa Abduli na kama tunamkumbuka vizuri kupitia tamthilia ya Kombolela aliweza kufanya vizuri na tamthilia zingine kwa jumla. Tuko naye hapa msibani na tunatamani tusikie neno moja pia kutoka kwake. Abduli, pole kwanza.
Asante, pole kwa sote.
Asante, unaendeleaje?
I'm good, alhamdulillah.
Na Watanzania wanakuangalia sasa hivi. Tuna msiba mzito kabisa. Moja ya nguli katika industry yetu ya filamu kwa ujumla Tanzania ameondoka. Tunatamani tusikie neno kutoka kwako.
Well, kubwa ni kumwombea. Mtihani umetufika, Mungu ameamua kumpenda zaidi na amemchukua mja wake. Alikuwa mtu mwema na ndio maana unaona umati wote umekuja kumsindikiza. Nadhani sisi tuliobaki tuna cha kujifunza, ingawa pengo lake ni kweli ni kubwa na hakuna namna ya kuliziba kiukweli. Wanasema hakuna mbadala wa mtu isipokuwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo tumempoteza mama yetu, mmoja kati ya waigizaji wazuri kweli kweli, na mtu mcheshi, mpole, mwenye upendo. She was a mother kiukweli. Yeah.
We Abduli ni producer mkubwa pia sana. Tumeona tamthilia mbalimbali ambazo umeweza kuziandaa. Ulikuwa na wazo lolote kupitia juu ya Grace Mapunda?
Naam, nimewahi kuwa nalo. Imekuwa ni dream yangu kwa muda, na hata nikikutana naye basi atanitania vitu viwili vitatu. Nakumbuka katika enzi ya uhai wake, nakumbuka aliniambia, mimi nataka kufanya kazi na wewe pia, napenda, lakini stori za Uswahili naziogopa. Tena ningependa kama ungenishirikisha kwenye Zahanati, tamthilia yangu ambayo ilikuwa imefanya ya tatu, Zahanati ya Kijiji. Naipenda sana, natamani ningeshiriki na vitu vya namna. Nikamwambia basi mama, ipo siku inshallah tutafanya. Lakini nakumbuka wakati naanza kabisa kufanya filamu, filamu yangu ya kwanza kuandika ambayo ilikuwa imeproduciwa na mtu mwingine, lakini alishiriki.
Okay.
Yeah.
Tunajifunza nini hao wanajifunza nini, wanapaswa wajifunze nini hao wasanii ambao waliokuwepo sasa hivi wanaokuja pia kupitia Grace Mapunda?
Well, Grace was a hardworking lady. Alikuwa ni mtu anapenda kazi, mchapa kazi kweli kweli. Hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na tutakuwa tukienzi, lakini ni mtu mwenye nidhamu ya kazi yake. Huba ni telenovela iliyokaa kwa muda wa miaka 8 na kuna muda alikuwa ana shoot mpaka anaumwa, yuko pale on set. Unaona kabisa ni passion kiasi gani ya kufanya kazi. Unajua, sio kitu rahisi. Au wengine ambao tunaigiza nao au tunafanya nao kazi, unakuta tu mtu akiumwa kidogo hawezi. Mtu sio kitu gani, ana excuses nyingi, lakini alikuwa despite the fact kwamba umri umeenda, lakini alikuwa hana excuse kwenye kazi. Kwa hiyo nidhamu yake ya kazi ilikuwa kubwa sana sana sana, na ndio maana tumeona mpaka anamaliza uhai wake, anafika mwisho, bado yuko kwenye kazi, anaruka kama kawaida. So nidhamu ya kazi, kuishi na watu vizuri. Mama Grace alikuwa anaishi na watu vizuri sana, na ndio maana kila mtu kutoka mashariki, magharibi tumekusanyika. Sio kila msanii huwa anaagwa hivi, tukubaliane mimi na wewe. Amepewa heshima kutokana na namna alivyoishi na alama aliyoiweka. So ni funzo kwetu na tubaki nalo daima.
Okay. We ni mmoja kati ya watu ambao kupitia tamthilia zako ulituletea watu wapya ambao wana vipaji vikubwa, lakini pia ukaturudishia watu wa zamani ambao waliondoka, walipotea moja kwa moja. Nataka nifahamu kupitia kazi zako unawashauri nini waigizaji wa zamani waliokuwepo? Unaona, lakini tunafahamu kwamba Grace alishakuwepo zamani. Kuna industry yenu, kuna kipindi ilifinyika hivi ikawa kama haifanyi vizuri kama ilivyokuwa inafanya zamani, and then baadaye imerudi tena, na hata sasa hivi ambavyo pia imerudi tunaona the way ambavyo inavyofanya vizuri. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umetumaanishia kwamba waigizaji wa zamani bado wana nguvu, lakini pia kuna waigizaji ambao sio wa zamani wapya, hawana majina, lakini pia bado wana nguvu. Unawashauri nini waigizaji wa zamani ambao wenye vipaji vyao ambao kwa sasa wanaonekana pia hawajarudi, lakini pia waigizaji ambao wana vipaji vyao na bado hawajapata pia fursa?
Kila kitu ni muda, kila kitu ni muda na muda huamua kila kitu. Kwa wale waigizaji wa zamani ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa na hitaji lipo, kama demand ipo kwa mtayarishaji husika, basi watagongewa hodi kama kawaida, kwa sababu scripts zinaamua nani akae wapi, nani afanye hivi, afanye kitu gani. Lakini kubwa zaidi kuhusu waigizaji wa zamani niwaambie tu wasidespair, wasijione kwamba wameachwa, wasijihisi kwamba hawahitajiki. As long as mtu una ile talanta, basi demand yako ipo kwenye ku offer service yako kwenye tasnia. Mimi mwenyewe binafsi nimejaribu kupick some kadri script inavyokuwa inaniongoza, nimtafute huyu, nimtafute yule, nimtafute yule, na imekuwa imezaa matunda kwa sababu waigizaji wa zamani kiukweli wana vipawa. Na waigizaji wa sasa niwaambie wakaze butu, Waendelee kupambana kwa sababu tasnia inawahitaji. Tasnia inaundwa na watu wengi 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 wengi, sio mtu mmoja, ili mambo yaweze kwenda. Lakini pia tasnia inalipa kama utaweka nidhamu na jitihada, especially hawa waigizaji wapya hawa.
Na natamani neno moja la mwisho Abduli.
Naam.
Uzungumze na mashabiki zako.
Yeah.
Kuna mashabiki zako wengi sana wamekufahamu kupitia tamthilia ya Kombolela, the way ambavyo ilivyoweza kufanya vizuri.
Naam.
Kuna watu hawakuoni pia huko kupitia kule ambako mlikuwa mnarusha Kombolela. Waambie sasa hivi chochote kizuri, huenda unaonekana sehemu nyingine, mnafanya mambo yenu mengine. Natamani kusikia neno lako moja kwenda kwa mashabiki zako.
Oh. Haukuwa muda wa kusema lolote, lakini niwaambie tu kilichotuleta hapa leo ni kwenye msiba, tuko kwa ajili ya kumwaga mama yetu Ma Grace ambaye gap ni kubwa ametuachia, lakini wao kama washabiki waendelee kutuombea, tunafanya kazi, tunapambana bado ili kuleta vitu vizuri. Na mimi binafsi kabla mwaka sijaumaliza, inshallah panapo kudra za Mwenyezi Mungu, basi nitakata kiu yao, kwa sababu nimekuwa silent kwa muda wa mwaka sasa. Lakini ukimya wangu ni kwa sababu niko production, tunafanya hiki, tunafanya kile. So muda mwafaka utakapofika basi nita release kazi. Kwa watu ambao wameniona kupitia Azam, of course niwadokeze tu kupitia Icon TV kwamba mimi nitarudi Azam kabla sijageuza mwaka.
Tunakushukuru sana Abdul.
Thank you so much.
Shukrani.